Oh yeah, tengeneza fedha nyingi zaidi kupitia Wakabet na kuna bonus ya 100% endapo tu utajisajili kwa kuandika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri, then ingiza code ambayo ni EATV kupitia karibu pamoja na Teleza bonus, utakuwa ni mmoja wa washikaji ambao watatengeneza fedha nyingi zaidi mpaka milioni 69 za Kitanzania. Kwa ajili tu ya vile ambavyo utakuwa unatandika mkeka wako, icheze nao vile ambavyo unaweza ili yeah, weekend na sikukuu hizi zinazokuja ziwe nzuri zaidi kwa upande wako. That's Wakabet. Yeah, kwenye eNewz leo big story man kutoka pande za Bongo inamhusisha video Vixen nayo official ilikutana kwamba ni moja ya wadada ambao ni maarufu sana Tanzania. Wameshapia kwenye video nyingi zaidi, alipata umaarufu mkubwa kwenye muziki ya Darasa. Anasema sasa hivi bila milioni au chini ya milioni za kufanya hiyo video ya huyo msanii husika ambaye atakuwa anamfuata, kwa sababu vitu vimepanda gharama nao. Yeah, nywele tu ni kuanzia 400,000, lakini pia hujapaka makeup, hujanunua nguo na nini, kwa hiyo inabidi cost iwe kubwa zaidi. Nasema kwamba for now Vixen kibongobongo kama hailipi hivyo, kwa inabidi hela iwe nyingi kidogo. Das nayo official kwenye eNewz.
Mimi umeona unaweza ukapita mwaka mzima nikashuti hata video moja au mbili, kwa sababu vigezo na masharti, unakuta watu wenye video bajeti yake ni ndogo. Kwa mimi siwezi kwenda pale nikaenda kuuza sura yangu kwa 500,000, sijui 800,000, sijui 700,000, sijui 900,000,
Sasa hivi ni milioni ngapi?
Siwezi kusema kwa sababu kuna watu labda maybe naweza nikawakatisha tamaa. Biashara ni maelewano, lakini siwezi kushuti video chini ya milioni 1 au milioni, yani siwezi kushuti.
Kama Vixen hapo.
Yani as Vixen, yani siwezi kushuti chini ya hizo bei, yani laki laki sijui laki ngapi ngapi.
Chini ya milioni 1 huwezi kushoot.
Yani kwanza video kiukweli, tuongelee ukweli, video japokuwa kuna kitu unapata lakini hazilipi kihivyo. Ndio maana nimeamua kujiongeza kufanya biashara. Kwa sababu unakuta kama unalipwa labda milioni 1, tuongelee milioni 1. Hiyo milioni 1 hata kodi mtu unaokaa haiwezi ikafiti hata kwa miezi mingapi. Kwa hiyo ni tunafanya tu kwa sababu tulikuwa tunapenda.
Unahitaji umaarufu pia.
Tunapenda pia tunahitaji, kwa sababu sasa hivi biashara yangu inaenda kutokana na jina langu. Jina langu limetoka kwenye mambo ya Vixen. Kwa hiyo I appreciate this na
Lakini Vixen kwa kifupi hailipi.
Vixen kwa kifupi inalipa kidogo sana. Kwa sababu kuna watu wengi wanashuti mpaka 200,000. Sasa we jiulize, msichana uanze kujipara kwa sababu makeup uvae uende ukashuti kwa 200,000 kweli? Kwa wale ambao wanaanza kwao ni sawa, lakini kwa mtu kama mimi ambaye nishafanya video nyingi, nishapokea hela nyingi za video, niko na biashara yangu, I can do that.
Oh yeah. Mtu anayemtafuta naye kwa ajili ya video awe juu ya M1.
Yeah, yani juu ya milioni 1 na kuendelea. Kwa sababu ukiangalia kwanza hapo mavazi, yani kama natokea kwenye video, yani inabidi nivae 800,000 fulani hivi au laki ngapi fulani Kwenye video.
kwenye video tu.
Kwa sababu
Wakati unakuta hiyo ni budget ya video ya mtu.
Amanda unanichonganisha na wasanii.
800,000 budget ya video ya msanii hapo. Wewe ndo vazi lako.
Sasa Tina, ngoja nikwambie kitu. Tuongelee vitu vingine tu kwa unini. Unakuta nywele mtu unavaa nywele 400,000, 500,000. Si ndio? Unavaa heels 100,000, hujafanya makeup, hujanunua nguo. Kuna 500,000 hapo inaisha. Ko
Watu wa video wajipange.
Tina unanigombanisha na watu.
Kwa hiyo naye mtu anapokupa milioni 1 kwa ajili ya hiyo video yake, labda ameshaikusikia huko anasema naitafuta hii, mimi namtaka naye kwenye video yangu. Yes, sasa ni kwa ajili ya mahitaji yote unajihudumia mwenyewe au milioni 1 ni hela yako cash, vingine nakuhudumia?
Kwanza milioni 1 ni hela ambayo sidhani kama hata itatosha mimi kuipokea kufanya chochote. Kwa sababu kama kutakuwa ikatokea deal la makeup nikachukua kwa ajili ya, kwa sababu msanii pale anabidi afanyiwe makeup, mimi video model inabidi nifanyiwe makeup. Kwa hiyo unakuta pale makeup si tunaenda location kwa 300,000, si ndio? Tunafanya 300,000, kuvaa 500,000. 100,000 hujawapa watu wako ambao, kwa sababu huwezi kwenda kwenye video hivyo hivyo, lazima upande manini manini mpaka ufike ule. Yani ni hela ambayo haiwezi kutosha chochote. Unajua
So hiyo milioni 1 wewe sasa hivi unataka kupokea kama mshahara, lakini huduma nyingine zote anakupatia msanii.
Maybe yani labda anipe milioni 1.5 ambayo naweza nikakaa nayo, afu yeye anihudumie kila kitu. Yani Nywele, nguo, everything.
Itatokea kwenye video. Kwa hiyo video yote tutakayoiona sasa hivi yuko naye, tujue dau lake sio chini ya milioni 1.5.
Sio chini ya milioni 1.5. Kwa nini nifanye hivyo?
Otherwise Otherwise hatutokuona kwenye video.
Hapa saluni. Mtoniona kwa kweli kwenye video siwezi.
Na mihela. Yeah, kitakujua kuhusu true love, je kwangu mimi na real love. Mademu wa mjini wanaigiza filamu.
Madanga wagope vile thriller. Tumetoka mbali kiaskari, we keep it real. Penzi mara kama ukuta wa Berlin, mtoto wa Kiafrika itwa nakuita melanin. Wengi wananipiga vita nkunja ndita kwa na mimi nazidisha mikuro nazidisha